Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, wakati akizungumza kuhusu kupungua kwa idadi ya wagonjwa wanaotibiwa katika taasisi hiyo tangu virusi vinavyosababisha maambukizi ya ugonjwa wa korona ulipoingia hapa nchini. Profesa Janabi amesema hivi sasa idadi ya wagonjwa wanaotibiwa katika taasisi hiyo imepungua kutoka 300 kwa siku hadi kufikia 50 kwa siku, na wagonjwa wanaolazwa idadi yao imepungua kutoka 150 kwa siku hadi kufikia 30.
Kwa hiyo rai yangu kubwa kwa wananchi kwa ujumla, ugonjwa wa korona upo bila shaka, lakini tafiti zinasemaje dunia nzima kwamba wagonjwa wa moyo, wagonjwa wa pressure, wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wa figo, wagonjwa wa saratani na watu wenye umri mkubwa kuanzia miaka 60, 65 kwenda juu, korona inawaathiri zaidi. Sasa ukiacha kuja kwenye kliniki yako ya kawaida na ukakutana na korona, ule ugonjwa wako wa moyo, kisukari na vingine vitakupelekea umauti.
Mkurugenzi huyo wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Janabi, amesema kuna baadhi ya wagonjwa waliopokelewa katika taasisi hiyo wakiwa na dalili za ugonjwa wa moyo ambazo ni kushindwa kupumua, kukohoa na kuchoka, lakini baada ya kufanyiwa vipimo walikutwa na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa korona.
Kama una kliniki yako ya figo, ya kisukari, ya presha, ya moyo, ni muhimu kwenda, kwa sababu mahospitali yetu sasa hivi hayana wagonjwa. Na swala la kujiuliza tu, wako wapi hawa? Huwezi kujitibia nyumbani moyo, huwezi kujitibia nyumbani kisukari, huwezi kujitibia. Na tunaweza tukachukua njia rahisi tu, kisukari kikikua tukasema ni korona, lakini kiuhasa ingefanywa uchunguzi wa zaidi, kisukari kitakuwa haraka zaidi kuliko korona.
Kwa upande wao, baadhi ya wagonjwa wanaotibiwa katika taasisi hiyo wamesema tangu ugonjwa wa korona ulipotangazwa hapa nchini wanahudhuria kliniki kama walivyopangiwa na madaktari wao na wanapata huduma walizokuwa wanazipata kipindi ambacho hakukuwa na ugonjwa huo.
Baada ya matatizo haya ya ugonjwa huu wa korona, mimi sioni sababu ya kutokuja, kuogopa, ili mradi tu uweze kushika yale masharti ambayo unayotakiwa kuyashika.
Nadhani watu wengi wanaogopa swala la kuhudhuria kliniki eti labda kwa sababu ya korona. Lakini mimi nawashauri wagonjwa wenzangu tusifanye hivyo, natakiwa tuje tuhudhurie kliniki kwa kila tarehe yako inapowadia. Je, kama wewe huji ile tarehe yako na dawa umeishiwa, unatumia kitu gani?
Profesa Janabi amewataka wagonjwa wa moyo kuondoa hofu kutokana na taarifa mbalimbali wanazozipata kuhusiana na ugonjwa wa korona. Jambo la muhimu ni kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Kwa kufanya hivyo, wataweza kuepuka kupata maambukizi ya ugonjwa huo na sio kuacha kuhudhuria kliniki.